Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria, njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 29.
Cha Mapinduzi unauona katika sera zake, na je, sera hizo zinatekelezwa? Maji hayapatikani, umeme haupatikani. Niliwahi kusimama hapa nikasema mradi Mama Samia ndio rais mtalamba. We hulambi, hujaongezwa mshahara huko. Kama hujaongezwa atakuongeza ili ulambe asali. Sio kwamba nakujibu kibabe. Uzuri wa chama unaupima katika sera zake.
Kwani hii haipigi?
Ubora wa chama chochote cha siasa unaupima katika sera zake, ndizo zinazowapeleka Ikulu. 2025 tutakwenda, kwa sababu tuliomba kwamba tukipewa tutaleta maji, yanaletwa. Tukichaguliwa tutajenga barabara, zinajengwa. Tukichaguliwa tunajenga shule, zinachaguliwa. Kwa hiyo wapinzani wajue 2025 hamna kitu.
Mzee Makamba,
Unaniita mzee na wewe utakuwa mzee.
halmashauri kuu, wajumbe wa watu wanaogombea, mawaziri wanagombea halmashauri kuu.
Ni haki yao.
Halmashauri kuu ni chombo ambacho, wewe nimalize basi, wewe nimalize.
Sikiliza, ni haki. Ngoja, usihoji vitu usivyovijua, utaonekana hufai.
Ndio.
Sisi tuna chama chetu cha Mapinduzi, tuna katiba yetu, kuna wanachama wetu. Waziri ni mwanachama wa waziri, kesho utaondoka. Chama kinahitaji wataalamu, kinahitaji watu. Mmemuacha kwa kuwa ni waziri, kesho mna nani? Waziri ni koti tu amevaa leo, jioni Mama Samia anaweza akauondoa, mtamkosa. Kwa hiyo mnamuingiza kwenye chama, ameacha uwaziri, anawasaidia kwenye chama.
Ile sera ya kofia moja mtu mmoja uliona haiko sawa.
Nasema ni huyo huyo aliyekuambia iwe moja ndio leo anakuambia ziwe nini? Ziwe mbili. Unamhoji nini? Aliyesema kofia moja ndio huyo leo anasema zivaliwe na mtu mmoja. Unamhoji nini?
Chama kusimamia serikali, hapo ndo watu wanahoji kwamba inawezekanaje.
Huoni?
Yaani waziri ambaye yuko kwenye neki anaweza kusimamia serikali.
Huoni? Huoni? Akiwa kwenye neki ndio ataeleza vizuri anavyotekeleza chama, sera za chama, na ndio ataulizwa vizuri kwamba hapa hufanyi vizuri, kafanye. Anaingia kule kule kunakopikwa, ndio jambo jema.
Mheshimiwa Makamba, kuna
Wewe umekwenda shule, kama haya ninayosema huyaelewi, hukufika Minaki.
mimi nimekuelewa kwenye hilo.
Mheshimiwa Makamba, kumekuwa kuna wimbi kubwa la wana CCM kuikosoa yale ambayo yanafanywa na serikali.
Kukosoa ni haki. Hata mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakifanya vizuri nitawaambia, wakifanya vibaya nitasema hapa sawa, sio sawa. Na sisi kwenye chama tumesema kujikosoa si kujidhalilisha. Kukosolewa ama kujikosoa si kujidhalilisha, ni kujiimarisha. Mke wako leo akipika ugali vibaya, si unamwambia leo umeupiga vibaya? Maana yake unamwambia kesho pika vizuri. Ndio utaratibu.
Mzee Makamba, nchi inakabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, lakini wewe unasema mambo yako vizuri. Haya matatizo ya wananchi wewe au
Kwako nyumbani hauwaki. Kuwa na shukurani.
Sawa, turudi kwenye
Nakwambia nchi ni kama nyumba yako. Nchi ni kama nyumba. Huwezi kuwa na vyote humo nyumbani. Una watoto 7 wanakwenda shule, huyu kaptula imechanika, huyu bado huna hela, utasema walimu nsubirini leo nimnunulie huyu. Nchi ni kama nyumbani. We nyumbani kwako umemaliza yote, baba yako amemaliza yote, mimi sijamaliza.